Hupenda na maarifa, asiyopenda kulaumiwa ni sawasawa na mnyama. Mtu pia atashiba mema kwa kinywa chake, atalipwa matendo mema ya wokovu wake kwa kutii.
Wanadamu wale wale, sio baridi, sio moto. Mpendwa, epukana nao, wataleta hasira ya Mungu kama ilivyoleta wakati wa Miriam na Aaron, wakimsengenya Musa sababu ya upole wake, kwani Musa peke yake ndiyo mtumishi wa Mungu. Mbona Mungu asemi nasi, asema na Musa peke yake? Hapo hapo Mungu akawapiga kwa magonjwa. Heshimu watumishi wa Mungu, maana mwemheshimu Mungu.
Apendaye mafundisho, Apendaye mafundisho haleluya, na maarifa, asiyopenda kulaumiwa ni sawasawa na mnyama. Mtu pia atashiba mema kwa kinywa chake, atalipwa matendo mema ya wokovu wake kwa kutii.
Epuka marafiki wabaya, wataleta matatizo kama Datani na Kora walijiletea matatizo, walizarau matendo ya Mungu na watumishi wa Mungu. Mungu akawapiga kwa magonjwa, wakamezwa wakiwa hai.
Apendaye mafundisho haleluya, na maarifa, asiyopenda kulaumiwa ni sawasawa na mnyama. Mtu pia atashiba mema kwa kinywa chake, atalipwa matendo mema ya wokovu wake kwa kutii.
Lawama ya wazi ni heri kuliko rafiki mnafiki. Ni bora kama utashiriki kundi la watu wabaya, wachana na kundi baya, wataleta matatizo. Baba yake mwenye haki atashangilia siku zote.
Apendaye mafundisho haleluya, na maarifa, asiyopenda kulaumiwa ni sawasawa na mnyama. Mtu pia atashiba mema kwa kinywa chake, atalipwa matendo mema ya wokovu wake kwa kutii.
Mpendwa, mwogope Mungu, heshimu wakubwa kwa wadogo, uishi maisha mema ya amani duniani. Amtukanaye baba yake hana heshima kwa mama yake. Maisha yake yafananishwa na maua yaliyonyauka.
Apendaye mafundisho haleluya, na maarifa, asiyopenda kulaumiwa ni sawasawa na mnyama. Mtu pia atashiba mema kwa kinywa chake, atalipwa matendo mema ya wokovu wake kwa kutii.
Sishindane na wanadamu, hawataishiwa maneno, kwani ukifa Tumeomba kwa jirani. Ukiwa na biashara watasema ni mikopo. Ukiwatendea mema eti wajipendekeza kwao. Ukiwa mkarimu kwao, asante yao ni mateke. Ukiwatendea vyema watalipa kwa mabaya. Usilipize mabaya kwao, utaumia ndugu yangu. Jifunze kuwasamehe, shinda ubaya kwa wema.
Apendaye mafundisho, apendaye mafundisho na maarifa, asiyopenda kulaumiwa ni sawasawa na mnyama.
Haleluya.
Mtu pia atashiba mema kwa kinywa chake, atalipwa matendo mema ya wokovu wake kwa kutii.
Kwa kinywa Hakika dunia ni mapito na wenye utu ni wachache. Undugu sio kufanana, bali kusaidiana. Mtu mwema sio sura nzuri na wala sio kuwa na pesa, bali tabia njema, kauli nzuri na heshima. Heshimu kila mmoja, mdogo kwa mkubwa, kwani safari ni ndefu. Tuwe wanyenyekevu kwa Mungu.